Tafakuri ya jioni.
Mpenzi msikilizaji wangu, ni saa na majira mengine ya kile kipindi cha tafakuri yetu ya jioni. Karibu tena tukatafakuri pamoja. Embu tuombe. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa majira na malango haya ambayo umetupa tena kibali. Tunakushukuru sana kwa kutupa tena kibali na nguvu na afya ya kimwili na kiroho kuingia tena kwenye malango haya na kutafakari ujumbe wa neno lako, kusema na mimi, kusema na kila anayenisikiliza. Yesu, karibu sasa utufundishe kama upendavyo na kama utakavyo kwa ajili ya makusudi yako. Amen. Mpenzi msikilizaji wangu, kichwa cha somo kinasema nguvu ya toba inavyoweza kubadilisha adhabu ambayo Mungu amekusudia juu ya watu au juu ya mji. Tukitanguliwa na kitabu cha Yona 3:1-10, nasema neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari atakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ilikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwenendo wa siku moja, akapaza sauti yake akisema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikafika mfalme Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji na Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, akasema, wanadamu msionje kitu, wala mnyama, wala kundi la ng'ombe, wala kundi la kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafungwe, wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na wanyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu na wakageuka, kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuae kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili asiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa yameacha njia yao mbaya, basi Mungu akaigairi neno lake baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Amen. Mpenzi msikilizaji wangu, ni saa ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha na kutufunulia hili neno tulilosoma hapa. Limetoka kitabu cha Yona 3. Linatufundisha mambo machache ambayo Mungu akitaka ufanye kusudi lake ukiliacha, anaweza akaachilia ghadhabu kwako. Lakini kusoma kichwa cha somo kinasema toba, nguvu ya toba inavyoweza kubadilisha adhabu ambayo Mungu amekusudia juu ya watu au juu ya mji. Ni kweli hata sisi kuna mahali ambapo tunamkosea Mungu, hata kwa majira kama haya na kipindi hichi, sisi kama wanadamu, sisi kama nchi, kama taifa, kama dunia, kuna mawimbi makubwa ambayo yameingia duniani, hususan mvua zinyeshi kwa ajili ya uovu wetu, hususan vita ambazo zinapigwa na nchi za wenzetu. Chanzo ni nini? Kuna vitu ambavyo tumemkasirisha Mungu, Mungu naye amekaa mbali nasi. Lakini pale endapo tu tutakapomrudia Mungu, tutakapomsadiki Mungu, tutakapotii masharti ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu, Mungu anaweza akagairi adhabu ambayo ametaka kuachilia kwetu. Huyu ni Yona ametumwa kwenda Ninawi kupeleka ujumbe, na alipopeleka ule ujumbe watu wa Ninawi waliupokea, na mfalme akaona ni kweli uovu ule uliokuwa Ninawi, akashuka kwenye kiti, akavaa nguo za magunia, akaomboleza pamoja na watu, na kweli Mungu akagairi ghadhabu aliyokuwa anataka kuiachilia juu ya Ninawi.
Tunafundishwa nini hapa? Toba inarejesha. Toba inarejesha. Kutubu uovu ambao uko kwenye nchi, uko kwenye eneo, uko kwenye familia. Mtu mmoja anaweza akatenda uovu ukagharimu familia au ukagharimu nchi au ukagharimu kijiji. Lakini tunajifunza nini hapa? Baada ya ujumbe kuja kwenye nchi ya Ninawi, watu waliupokea ule ujumbe. Je, mimi na wewe tumeletewa ujumbe mara ngapi na wapako mafuta wa Bwana tukaupuuzia, na ghafla baada ya kupuuzia ujumbe kama huo, ghadhabu ya Mungu imeshuka kwetu. Leo hii mvua hazinyeshi kwa wakati. Leo hii hatufanikiwi kwenye mashamba yetu kwa wakati. Leo hii malango ya uchumi yamepigwa, hatufanikiwi kama Mungu alivyokuwa amekusudia. Kwa sababu gani? Ya uovu. Leo Mungu anatufundisha turudi magotini mwake kwa toba. Toba inaweza ikabadilisha adhabu ambayo iko kwenye nchi. Na adhabu si kwamba unaweza ukapigwa ukafa. Adhabu ziko nyingi. Kukosa mvua, kukosa mazao, kukosa chakula, magonjwa, mambo mbalimbali yale magumu, mapito magumu unayopitia, pia nayo inaweza ikawa ni adhabu mmojawapo ambayo Mungu ameikusudia kwetu kwa sababu ya kutokusikiliza. Mara ngapi, msikilizaji wangu, hebu tafakari katika ulimwengu wa roho na wa kimwili, katika maisha yako unayoishi hapa duniani. Mungu amesema na wewe mara ngapi kwa kupitia watumishi wake? Mungu ametuonya mara ngapi kuhusu kuacha kutenda dhambi, lakini hatujaacha. Ndio maana leo tunapitia mapito magumu. Leo hii kuna mafarakano mengi katika familia. Leo hii kuna mafarakano kati ya watoto na wazazi, wazazi kwa watoto. Chanzo ni nini? Chanzo ni kwa sababu hatutaki kusikiliza sauti ya Mungu, kutubu, kumrudia Mungu, kuacha njia mbaya, kugeuka tena, kubadilisha yale maovu yote unayoyafanya, kumrudia Mungu kwa magoti na kuomboleza na kumwomba Mungu tusamee, turehemu. Maana mtu mmoja anaweza akasababisha nchi ikaingizwa kwenye adhabu, au kijiji au taifa likapigwa kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Hapa tunamwangalia Yona. Yona angegairi kama alivyogairi kule mwanzoni. Aliambiwa aende Ninawi, lakini hakwenda. Akakutana na dhoruba kali. Chanzo chote kile ni nini? Ni Mungu alitamani aende. Je, mimi na wewe msikilizaji wangu tumetumwa na Mungu mara ngapi hatujaenda? Ni mara ngapi tumepuuzia mambo ya Mungu? Mpenzi msikilizaji wangu, tambua wazi kwamba wewe uko kwa kusudi la Mungu, upo kwa niaba ya Mungu. Wewe connection yako na Mungu inatakiwa ikae online kama simu yako. Mungu akikwampigia simu akikwambia nenda mahali fulani, uende kwa wakati. Kwa sababu kuna saa ambayo watu tunagairi mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu, baadaye tunaanza kupigwa, baadaye tunaanza kuvurugwa, baadaye mauti inakuwa kwenye familia zetu. Mpenzi msikilizaji wangu, tunatakiwa tuishi kwa unyenyekevu, tuishi kwa kumtafuta uso wa Mungu, tuishi kwa toba na kusikiliza maagizo Mungu anayotupa. Si mpaka akupige akuvuruge ndivyo uanze kurudi. Ni saa ambayo Mungu akikusemesha, nenda kwa wakati ule ule. Yona alisemeshwa mara nyingi akawa mkaidi, badala ya kwenda Ninawi akaenda Tarshishi, akatupwa mpaka kwenye, akasababisha watu shehena zao zikatupwa, akasababisha watu kwenye bahari, ikatokea zoruba kali. Anayetafutwa ni nani? Ni mtu huyu mmoja tu, Yona, kwa sababu ametumwa kwenye kusudi la Mungu, ameenda kwenye makusudi yake, ametumwa kwenye mambo ambayo yanamtukuza Mungu, kuipeleka Injili. Na hata kwa sasa watumishi wengi tumetumwa kuhubiri Injili ya kweli, lakini tunavyotumwa kwenda kuhubiri Injili kwa namna moja kwa namna nyingine, hatuendi kama Mungu alivyotutuma. Tunafika mahali tunajichukulia maamuzi yetu binafsi, tunaenda kwa matakwa yetu, tunaenda kwa kujitamba. Tumesahau kwamba Mungu ndio aliyeweka vipawa na karama ndani yetu. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu, tunatakiwa turudi magotini, tusimame kumwomba Mungu toba na rehema. Kila uovu ulioko kwenye nchi, kwenye dunia, Sisi kama mawakala wa Mungu tunatakiwa tutubu ili uovu unaotendeka duniani, kwenye nchi za jirani, hata nchini kwetu, Mungu aweze akagairi ile adhabu, kama alivyoweza kugairi adhabu alivyomtuma mtumishi wake Ninawi, na kweli Ninawi ikapona. Ukisoma kitabu cha Yona 3 ule mstari wa 10 anasema Mungu akaona matendo yao ya kuwa yameacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Sababu ya Mungu kugairi hasira yake ni nini? Hata mstari wa 9 ukisoma anasema ni nani ajuae ya kwamba Mungu atageuka, atagairi kuiacha hasira yake kali, kuiacha hasira yake kali ili asiangamizwe. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, mimi na wewe tunatakiwa tuingie kwenye toba, kutubu kwa ajili ya uovu ulioko kwenye nchi, kutubu kwa ajili ya uovu ulioko kwenye familia, kutubu kwa ajili ya uovu ulioko duniani. Sembuse mimi na wewe tumewekwa kwa kusudi kabisa, maana mtumishi yoyote wa Mungu aliye hai anayemtumikia Mungu aliye hai, wewe ni wakala wa kwake. Wewe unasimama kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachokitazama duniani, anakutazama wewe kama saini yake, wewe kama alama yake, kwamba ukiongea neno wewe Mungu analipiga tiki. Je, ni mara ngapi Mungu amezungumza nasi kuomba toba kwa ajili ya dunia? Dunia sasa hivi ina machafuko, kuna vita vingi duniani, kuna magonjwa mengi, mlipuko ulioko duniani. Kwa sababu gani? Sisi kama wapakwa mafuta wa Bwana, wewe kama mtumishi wa Mungu, maana Biblia inasema kila kilichoko chini ya jua ni mtumishi wa Mungu. Ni wewe kumuuliza Mungu, nisimame kwenye nafasi gani? Mpenzi msikilizaji unayonisikiliza, ni saa ya kuingia kwenye maombi ya toba, ni saa ya kuomboleza ili Mungu agairi uovu ambao, agairi adhabu ambayo anataka kuachilia kwenye taifa letu la Tanzania na mataifa mengine duniani kiujumla. Maana kuna mambo mabaya na magumu yanatendeka ambayo yalitakiwa mimi na wewe kusimama kwa toba, kuomboleza ili Mungu agairi. Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wangu. Lakini ukisoma kitabu cha Yeremia 5 ule mstari, Yeremia 5 mstari ule wa kwanza anasema pigeni mbiu huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kupata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitasamehe mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, kwa nini anazungumza hivi? Mungu ametazama katika nchi, ametazama katika dunia, ananitafuta mimi na wewe. Anasema kabisa, pigeni mbiu. Anatafuta mtu mmoja huku na kule, mpaka Mungu afike stage ya kusema natafuta mtu mmoja huku na kule, pigeni mbiu. Kwa nini anafikia hiyo stage? Anafikia hiyo hatua kwa sababu ametafuta. Sisi mawakala wake, watumishi wake, tumeliacha kusudi la Mungu aliye hai, tumeenenda kwa matakwa yetu. Leo hii Mungu anatafuta mtu, na ilikuwa ni kitendo tu cha kusema mtumishi fulani, nenda nchi fulani kaomboleze, waambie waomboleze, waache vita, waache roho ya mauti, waache kila uharibifu na ukiwa wanaofanya, maana nitawachapa. Leo hii Mungu anatutafuta hatuoni. Leo hii mpaka Mungu anafika anasema pigeni mbiu, akitafuta mtu huku na kule. Kwa nini ifike stage ya kutafutwa? Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, tufike mahali tuingie kwenye toba na rehema, kurudi tena kwenye nafasi zetu sisi kama watumishi, kutubu sisi pale ambapo tumemwacha Mungu, sisi watumishi wake tusimame kwenye kusudi la Mungu, ili Mungu atakavyohitaji kututuma mahali, asifike mahali aseme apige mbiu au aje atafute. Ni kusema tu mtumishi fulani nenda mkoa fulani, sema wafanye 1 2 3. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, ni saa ya kuingia kwenye maombi ya toba. Mlingane Mungu kadri uwezavyo na unavyonisikiliza.
Maana katikati ya maombi ya toba, toba inarejesha. Toba inarejesha mambo ambayo yalikuwa yako kinyume na Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika, wewe ndio tumeondoka kwenye kusudi, tumeondoka kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tutubu, na mtu mmoja akisimama kutubu, hakika Mungu anarehemu, hakika Mungu anaacha adhabu yake. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Lakini kadhalika ukiendelea kusoma kitabu cha Nyakati wa Pili ile 7:14 anasema, sikiliza kwa umakini msikilizaji wangu. Anasema Nyakati wa Pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika, tukiwa watu tunaotenda maovu kwenye nchi yetu au kiongozi yetu yoyote akiwa anatenda uovu, hakika Mungu anaachilia ghadhabu kwa kila aliyoko kwenye ile nchi, mpaka ardhi yenyewe inapigwa. Kwa hiyo msikilizaji wangu na unayenisikiliza saa hii, sio saa ya kukaa na kujilaumu. Kwa nini mvua hazinyeshi? Kwa nini hatupati mazao? Kwa nini uchumi uko hivi? Kwa nini kiongozi wetu, viongozi tuko hivi? Kwa nini watumishi wa Mungu tumekuwa sijui matapeli, sijui nini? Na sasa hivi wako matapeli wengi wanaotumia jina la Mungu vibaya. Ndio maana Mungu anafika sehemu anasema pigeni mbiu, natafuta mtu. Si kwamba hawaoni, anatuona, lakini hatujakaa kwenye nafasi. Tumejichukulia matakwa yetu, tunajifanyia, tunatumia tiketi ya kumtumikia Mungu kama chanzo cha kujipatia kipato. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, tufike mahali tuingie kwenye maombi kama anavyotuambia kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili, ikiwa watu wangu wataitwa kwa jina langu. Ni saa ya kunyenyekea. Usisubiri Mungu atupige ndio tuje tuanze kuomboleza. Ni saa ya kutafuta uso wa Mungu ili hasira yake itulie, tusipigwe, watoto wasome, familia zidumu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Nimefika mwisho wa kipindi. Ninachokusii, ninachokuasa, fika mahali, tamani sana kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Tamani sana kukaa kwenye maombi ya toba. Usijihesabie haki hata saa moja. Simama katika kweli, simama pale ambapo unapotakiwa kusimama wewe kama mtumishi wa Mungu. Usiende shortcut. Mungu akikusemesha kwenye maono na kwenye njozi, nenda timiza uliloambiwa. Usiwe kama Yona alivyotumwa kwenda Ninawi, yeye akaenda Tarshishi mpaka nchi, akasababisha adhabu itokee kwenye nchi. Tukimalizia na ule mstari wa mwisho ambao ni kitabu cha Methali 28 ule mstari 13, anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Msikilizaji wangu unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu, tuingie kwenye maombi ya toba. Sio saa ya kupiga na kung'oa. Hata ukipiga na kung'oa, kuna saa adui atakurudi wewe, maana Mungu hayupo karibu na wewe tena. Tumeshaondoka kwenye laini, tumeshaondoka kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo tunachotakiwa hapa, tunatakiwa tuingie kwenye maombi ya toba na rehema, kumuomba Mungu tena rehema, arehemu mimi, aturehemu mimi na wewe binafsi, ndio tuingie kwenye rehema ya kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya dunia, kuomba Mungu asiachilie ghadhabu kwa ajili ya uovu unaotendeka duniani. Maana kuna mambo magumu na mabaya. Sasa hivi kuna ndoa mpaka za jinsia moja. Leo hii wanawake wanaoana kwa wanawake, leo hii wanaume wanaoana kwa wanaume, leo hii uzinzi na uasherati huko mpaka makanisani. Tunafundishwa nini, mtumishi wa Mungu? Tubuni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:19 inasema tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo Kristo Yesu. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, nahisi umenielewa sawa sawa kama Mungu alivyokusudia. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakwambia asante Kwa majira na malango haya ambayo umeongea na mimi kuhusu nguvu ya toba inavyoweza kugairi ghadhabu ya Mungu juu yetu. Tunalitukuza jina lako, tunalihimidi. Ninachokusii Bwana, ujumbe huu uende kwa kila anayesikiliza, ukamvushe yule baba, yule mama, yule kijana wa kike na wa kiume na mtoto yule, waliokata tamaa, waliofadhaika, walioona kwamba hakuna tumaini tena. Baba, ujumbe huu tena ukawarejeshe nguvu, ukawarejeshe wingu la maombi na neno ndani yao katika jina la Yesu. Ujumbe huu ukawe na uvuvio wa kimungu ndani ya kila atakayesikiliza na kusoma maandiko hayo katika jina la Yesu Kristo. Mvushe kila uliyemkusudia siku ya leo, mvushe kila uliyemkusudia jioni ya leo, mvushe kila uliyemkusudia jioni ya leo katika jina la Yesu. Wakiwa kwenye vitanda vyao, wanavyotafakari, wanavyotazama, wanavyosikiliza, Yesu wape kutafakari ili waweze kurudi kwa njia ya maombi ya toba, na wewe Mungu utarudi, maana wewe ukitazama tutakavyonyenyekea na kuvua nguo zetu, kuvaa magunia, kupiga magoti yetu ya kiroho na kuomboleza. Baba, naamini utasikia kuomba kwetu na utaturejeshea tena neema na ile ghadhabu ambayo iko juu ya nchi na juu ya familia na juu ya nchi yetu na dunia yote. Baba, ukasimame peke yako, ukajidhihirishe kwa ajili ya utukufu lako. Bwana, tunakwambia asante kwa majira na malango haya, na kila mmoja aseme amen.